Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jenson. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe, una like, una share, pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya. Leo kitu ambacho ningependa kushare na wewe ni kanuni ambayo watu wengi ambao wana mafanikio wanaitumia na ambayo inawafanya wenyewe waendelee kuwa maskini au waendelee kutopata mafanikio katika maisha yao katika swala zima la kifedha. Hapa naona kwamba watu wengi ambao wana mafanikio pindi ambapo wakipata kipato kile kipato wanakipeleka moja kwa moja katika kununua liability, na kitu cha mwisho wanaweka ni asset kununua. Na kitu hapo utaona kwamba matajiri ni watu ambao unakuta akipata fedha anaingiza moja kwa moja kwenye, anamuomba kwanza Mwenyezi Mungu, akishamuomba Mwenyezi Mungu anaenda kuwekeza kwenye asset, akitoka kwenye asset ndo anakuja kufanyia liability, anakuja kununua liability. Kama nilivyokwisha kusema katika kanuni ambayo inafanya watu wengi wawe matajiri, nimeelezea maana halisi ya liability na asset. Lakini hapa ngoja tena nitolee ufafanuzi kidogo. Liability ni kitu chochote ambacho ukikinunua au ukiwa nacho kinaendelea kutoa fedha yako mfukoni. Mfano labda umenunua gari ya kutembelea, maana ile gari ni liability, bado inaendelea kuhitaji wewe utoe fedha yako ya mfukoni ili uweze kutembea, maana yake mafuta, inahitaji service na vitu vingine vingi. Kwa unakuta liability ni kitu chochote ambacho ukiwa nacho kinaendelea kutoa fedha mfukoni. Lakini kwa upande mwingine wa asset, maana yake ni kitu chochote ambacho ukiwa nacho kinaendelea kuingiza fedha mfukoni. Mfano unanunua labda gari ya kubebea abiria, au unafungua kampuni, au unafungua biashara fulani. Kwa hapo utaona kwamba watu wengi ambao wana mafanikio wanaingiza moja kwa moja kununua liability, na pindi ambapo anahitaji kwenda kuwekeza unakuta fedha imeisha. Pindi ambapo anahitaji kununua asset unakuta fedha haitoshi. Kwa hiyo unakuta kila siku ataendelea kustiki hapo hapo, maanake akipata fedha anaingiza tena kwenye nini? Kwenye liability. Maanake unakuta na gari ya kutembelea, maanake ile gari kila siku inahitaji mafuta. Kwa hiyo unakuta kila amepata labda ni mfanyakazi amepata ile fedha moja kwa moja anakwenda ishia kwenye liability hapa, maanake ana gari inahitaji mafuta, gari inahitaji service, maanake kila siku ataendelea kuwa hapo hapo. Mwisho wa siku anashangaa anashindwa hata kujenga nyumba. Mwisho wa siku anashangaa anaendelea kubaki hapo hapo na anabaki anajilaumu, sasa hivi kwa nini? Kwani kuna shida gani? Wewe kwani nikupe ushauri mmoja ndugu yangu, ukipata fedha yako, kitu cha kwanza umeshapata fedha yako, muombe Mwenyezi Mungu kwanza. Kitu cha pili, nenda ile fedha yako kawekeze kwanza. Ukishaenda kuwekeza ile fedha yako ndipo uje ununue liability. Kwa sababu gani? Ukienda kuwekeza ile fedha yako, maana ile fedha yako inakuwa inaongezeka. Maana labda mfano umewekeza katika biashara, maana ile ulipowekeza katika ile biashara, maana ule faida ambayo unazidi kuipata mwisho wa siku utakusanya, utaenda kununua gari, na ile gari haitakushinda wewe kununua mafuta. Kwa sababu gani? Tayari umeshawekeza katika eneo fulani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ndugu yangu, utaweza kupata mafanikio katika maisha yako. Ila ukiona ukipata fedha na unakimbilia moja kwa moja kununua liability, ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa katika maisha yako, na itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kutoka katika umaskini. Kwa hiyo epuka sana, ukipata kipato moja kwa moja kaingiza katika kununua liability. Ukinunua liability ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufuata mafanikio katika maisha yako. Mfano labda unanunua TV kubwa, na kile TV bado inahitaji uwe na kingamuzi, bado inahitaji umeme, vitu vingi na inakula umeme. Kwa unakuta au unanunua gari ya kutembelea, au unanunua vitu ambavyo unakuta kinaendelea bado kutoa fedha yako mfukoni, unanunua simu ya milioni 2, ya milioni 3. Kwa unakuta hapo itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kutoka katika umaskini au kutoka katika hiyo uchumi wa wakati. Kwa hiyo unatakiwa ukipata fedha yako nenda kawekeze hiyo fedha yako. Na huo mfumo watu wote ambao wana mafanikio wanautumia huo mfumo, maana yake akipata fedha anaenda kuwekeza kwanza, ndipo atakuja kununua liability. Maana yake kama anahitaji gari ya kutembelea atanunua hiyo gari na itamshinda mafuta na vitu vingine vyote. Kwa itakuwa ni rahisi sana. Kwa sababu gani? Bado fedha inaendelea kuingia mfukoni katika asset ambayo alikuwa amewekeza. Kwa ndugu yangu, kama umependezwa na video hii, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, pia kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya. Maana utakuwa ni mtu wa kwanza kupata kuitazama hiyo video. Kuhakikisha kama una subscribe, una like, pia unabofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Asante sana.